Mamia ya wanafunzi wanaosoma katika shule ya msingi ya Lakusero iliyopo katika kaunti ya Laikipia ambayo anasoma Nancy Kamaisiai mwenye umri wa miaka 16, anasema wengi wa wanafunzi wenzake tayari wamejifungua. Chini ya asilimia 10 ya wasichana na asilimia 17 ya wavulana kutoka jamii ya wafugaji nchini Kenya ndio wanaosoma. Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa UNESCO.
Looking around our village where I come from, most of
Nikiangalia kijiji ninachotoka, watu wengi hawana elimu. Hii ilinipa ari sana kwa sababu ni maskini, hawana kitu, wengi wao wanapata tabu.
that inspired me a lot because they are poor, they have nothing, some of them are suffering, and it touched me a lot. So it made I myself, I told myself I'm going to study and also I'm going to help my parents.
Imenigusa sana. Nimejiambia kwamba nitasoma na kuwasaidia wazazi wangu.
Mratibu wa shule anasema ana wanafunzi zaidi ya 400.
As a school, because we want the children to come, sometimes like now in this school we have a boarding.
Kama shule, kwa sababu tunataka wanafunzi waje, kama katika shule hii tuna bweni. Kwa hakika mara nyingine tunalazimika kuwadhamini baadhi ya watoto kujiunga na bweni.
Sometimes we really to join the boarding.
Let's watch in our tablets.
Makundi ya kutoa misaada pia yanatoa zana za kidijitali na kuunganisha mtandao wa intaneti kwa shule kama hizo, kuwafundisha ujuzi muhimu wa dijitali unaohitajika katika soko la ajira.
Bringing in the internet, like we have connected all the schools to the internet right now, means that that child has the opportunity to explore the world beyond what they can see within themselves and also beyond what is printed on textbooks.
Tunaleta ujuzi wa kidijitali kwa watu wengi wanaohitaji. Kila mtoto ana fursa ya kuona ulimwengu zaidi ya wanavyoona katika vitabu.
Takriban watoto wa kike 600 wamepata elimu ya msingi na stadi za maisha katika mfumo wa elimu ya nyumbani.
Tunapata wawezeshaji kuwaangalia watoto wa kike, na kwa watoto wa kike tunalichukua kama jukwaa kwa kuwawezesha wao kujiunga na mfumo rasmi wa elimu.
Mamlaka zinasema maisha ya ufugaji yanafanya kuwa vigumu kwa wanafunzi kuwa shuleni. Hata hivyo, hiyo inaweza kuwa sio changamoto pekee. Familia nyingi katika vijiji vya Kenya haziwezi kumudu gharama za shule, sare na vitu vingine muhimu. Wasichana mara nyingi huachwa nyumbani, lakini mipango kama ya shule za nyumbani za Manyatta zinawapa watoto wa kike matumaini kupitia elimu ambayo wanaweza kufikia malengo yao.